Yo, karibu Rabaone TV. Kama kawaida tumekutana tena Rabaone TV na tukiwa kwenye mchakato wa kutengeneza lotion na cream. Kuna maswali mengi sana watu wameanza kuhoji. Yaani mchakato unaendelea huku watu wanahoji maswali. Kwa hiyo nimekuja kujibu maswali ya watu, ya baadhi ya maswali ambayo yameulizwa na watu, na watu wengi kweli wameuliza na wanasumbuka. Kwa hiyo lazima nije niweke kwanza sawa, alafu mengine yaendelee. Kwa hiyo haya ni maswali, sitajibu yote, lakini nitajibu baadhi ya maswali. Nitajibu baadhi ya maswali na nitajaribu kuyaweka vizuri ili watu tuende kwenye mstari ambao utakuwa umenyooka vizuri. Tusiende tu ili mradi tu tunajifunza jinsi ya kutengeneza lotion na cream, lakini lazima tuende kwa mnyooko ambao kila mtu atakuwa yupo sahihi na ameelewa nini maana ya lotion na jinsi ya kutengeneza lotion. Hii ni Rabaone TV, mimi kijana Naso Rabaone TV. So jaribu kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp, comment, share video na like. Usikose kugusa kwenye kitufe cha kusubscribe hapo ili tuwe wote hapa na uwe unapata mambo kwa haraka zaidi. So kuna swali ambalo nitaanza nalo. Kuna mtu ameuliza kwamba kuna utofauti gani kati ya lotion na cream. So ni swali zuri sana na ni vyema tukafahamu ni tofauti zipi ambazo zipo kati ya lotion na cream. Utofauti upo mwingi sana, nitadadavua baadhi ya utofauti, na labda nirudi nyuma kidogo, ni kwamba kipindi cha zamani watu walikuwa mfanya ambaye anatumia lotion alikuwa anaonekana ni mtu wa kawaida sana. Ni lotion za zamani zilikuwa za kawaida sana tu, ili mradi ziweke mwili soft na kutoatoa kidogo mipauko basi. Lakini sasa hivi lotion za kisasa, kuna lotion za kisasa ambazo ukitumia lotion ile mwili unaona kweli unang'aa, mwili unabadilika, kama ni mtu ambaye ana kirimu, kutokana sasa na ubora na lotion ilivyotengenezwa. Lakini zamani ilikuwa kwamba anayetumia cream ndiye mtu bora kidogo, kwa maana anatumia cream mwili utakuwa soft nini, lakini vitu kama hivyo vilipitwa. Lakini sasa hivi lotion ambazo zinazalishwa sasa hivi zinaweka mwili soft, zinang'arisha mwili, zinang'arisha ngozi, sorry, zinang'arisha ngozi inang'aa, zinatibu magonjwa ya ngozi na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo lotion za sasa hivi zinafanya hiyo kazi. So mtu ameuliza tofauti ya kati ya lotion na cream ni, tuanze na mojawapo, ni kwamba lotion na cream ni vitu viwili tofauti. Japo malighafi ni moja, lakini ni vitu viwili tofauti. So utofauti uko wapi? Hapo ulipo tu chukua lotion, weka lotion hapa kwenye mkono wako, alafu ufunike kiganja chako hivi. Ile lotion itamwaika. Haitomwaika kama maji, lakini itamwaika kwa matone 1 2 3. Sio kama maji, lakini lazima imwaike kwa matone. Kwa hiyo lotion inamwaika, lakini cream haimwaiki. Ukiweka cream kiganjani hapa, unaweza ukaweka hivi na cream isifanye nini? Isimwaike au isidondoke. Kwa hiyo huo ni utofauti wa kwanza kati ya lotion na cream, kwamba lotion ni ya maji na cream ina mgando fulani hivi. Sio mgando kama mafuta ya mgando, lakini ina mgando fulani hivi. Ukiona tu mwenyewe, na hata hapo ulipo unaweza ukajaribu kuchukua lotion uweke kwenye mkono wako, uweke hivi uone lotion itadondoka, lakini ukichukua cream ukiweka kwenye mkono ukiweka hivi haiwezi ikadondoka. Hiyo ni tofauti mojawapo. Tofauti nyingine ipo kwenye vifungashio. Lotion, vifungashio vya lotion lazima viwe virefu vyenye midomo midogo. Hiyo ni lazima viwe virefu vyenye midomo midogo. Na cream lazima viwe vifupi na vyenye midomo mipana. Vinaweza vikawa virefu lakini lazima viwe na mdomo mpana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishatengeneza lotion yako, ukishamaliza kutengeneza lotion yako, kwa hiyo utakapoanza kupaki sasa kwenye machupa, itakuwa ngumu sana kupaki cream kuipaki kwenye yale machupa marefu. Lazima iwe ngumu. Hata kwenye utokaji wa ile wakati wa kutumia lazima iwe ngumu. Lakini ikiwa kwenye machupa yale ya midomo mipana ni rahisi sana kupaki na kutumia. Na lotion pia hivyo hivyo. Ukiweka kwenye midomo mipana mara nyingi inaweza kuwa inamwaika. Inaweza kuwa inamwaika mara kwa mara, lakini ikiwa kwenye machupa marefu yale inakuwa iko sehemu nzuri na sehemu pazuri zaidi kuliko kwenye machupa yale ya nani kubwa. Kwa hiyo ni tofauti mojawapo. Tofauti ya tatu ni kwamba kwenye utengenezaji, ratio za lotion na za cream zipo tofauti kwenye utengenezaji. Hasa ni pale kwamba unakuta lotion, baadhi ya lotion, baadhi ya malighafi au vitu vinakuwa na yani vinakuwa na vipimo vikubwa zaidi kuliko lotion. Lotion inakuwa na vipimo vidogo kuliko, sorry, cream inakuwa na vipimo vidogo kuliko lotion. Lotion inakuwa na vipimo vikubwa zaidi. So huo ni tofauti wa mwingine ambao upo kwenye lotion na cream, kwamba kwenye ratio ya utengenezaji kuna moja, cream ina vipimo vidogo, yani vipimo vinakuwa vimepunguzwa, na lotion vipimo vinakuwa vimeongezwa, viko pale pale, kwa hiyo havipungui, haviongezeki, yani vipimo viko pale pale. Lakini kwenye lotion vipimo vinakuwa kwenye cream, sorry, kwenye cream vipimo vinakuwa vimepungua. Kwa hiyo kwenye ratio ya utengenezaji wa cream na lotion uko hivyo. Lotion ina ratio kubwa na cream ina ratio ndogo. Huo ni tofauti mwingine uliopo. Pia kuna malighafi, baadhi ya malighafi ambazo zipo kwenye cream na kwenye lotion hazipo. Ila siku hizi watu wamefanya mabadiliko kidogo kwamba wanaweka malighafi kwenye malighafi ambayo ni za cream kwenye malighafi ambazo utazikuta kwenye cream ndio utazikuta kwenye body lotion au kwenye body cream. Kwa hiyo kuna uwiano hapo, lakini kitu kinachofanya lotion itofautiane na cream ni kwamba cream haimwagiki ukiweka kwenye kiganja. Cream inawekwa kwenye machupa ya midomo mipana au chupa fupi, na zile unaziona zinapita hapo kwenye skrini yako. Na cream ratio ya utengenezaji inakuwa vipimo vyake vinakuwa vimepungua kuliko ya lotion. Kwa hiyo lotion inawekwa kwenye machupa marefu na inamwaika au inadondoka ukiweka kwenye kiganja. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ambayo ipo kwenye lotion na cream. Nimesema nitajibu maswali, nitajibu kiufupi ufupi sana na baadhi ya maswali. Haya ni maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na watu wengi, ndio maana nachukua yale maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na watu wengi. Na mtu mwingine ameuliza utajuaje kwamba hapa sasa napata lotion au hapa napata cream? So kitakacho kufanya wewe ujue hii hapa unaenda kupata lotion, unaenda kupata cream, kwanza ni vipimo vya malighafi ambavyo utakuwa umepima, na kingine ni jinsi kwanza ili tupate lotion au cream ni jinsi unavyokoroga. Yaani inatakiwa unapokuwa unakoroga huwa unatumia spidi kubwa sana kama unatumia mwiko au msongeo, lakini kwa anayetumia mixer, ya yule anayetumia mixer ni mzuri zaidi kwa maana spidi iko pale pale, na tunawahi nini? Tunawahi ili yale maji ambayo maana niliwaambia kwamba tunafanya kazi na maji ya moto. Kwa hiyo tunawahi yale maji ya moto yasije kupoa kabla ya zile malighafi zote hazijayeyuka mule. Siku kuna watu walikuwa wanafanya kwamba double boil, kwamba unachukua kifaa kile unachotengenezea lotion yako unaweka kwenye maji ya moto kwenye jiko afu unaanza kutengeneza. Tumebadilisha kidogo mfumo. Sasa hivi mfumo ni kuchukua tu maji ya moto na mimina kwenye malighafi zako na biashara inaanza kufanya kazi. So ni hayo na mengine tutakuja niyafundishe jinsi kadri tunavyoendelea na masomo ya lotion na cream. Kila kitu nitakuja nikiweke wazi jinsi ya kufanya, vipimo na nini, tutaenda kukiongelea hapo mbele. Hakikisha kwamba maji yako yawe ya moto, yawe kwenye nyuzi joto 100. Nyuzi joto 100. Kwa wale ambao mnachemsha maji kwa kutumia, wale wenye uwezo wao, yeah. Wenye uwezo wenu mnaochemsha maji kwa kutumia jagi lile la umeme, inakuwa vyema zaidi. Lakini kwa sisi ambao hatuna uwezo tunatumia kuchemshia nani jiko, na tujitahidi tu na sisi maji yatakuwa ya moto, kitu tujitahidi sana tu tutumie spidi kukoroga au tutumie mixer kukoroga ili maji yasipoe kabla ya malighafi zote hazijakaa vizuri. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nasro wa Rabaone. Subscribe, comment, share, sambaza video sehemu tofauti tofauti, alika ndugu jamaa tuje tujifunze vitu mbalimbali hapa Rabaone TV. Kijana Nasro, see you again.